Diamond amechoshwa na mapenzi. Diamond hana tena na mapenzi. Mwanamuziki Diamond ameshare ujumbe kwa kupitia ukurasa wake wa Insta story, kwenye Instagram account yake, ujumbe ambao ulikuwa ni picha tu ya kimeme, ilikuwa na ujumbe ambao unasomeka "Put your short first and watch her start taking advantage of you", kaambatanisha na emoji ile ya vidole viwili kama unavyoiona hapa, yani anakubaliana na ujumbe huu. Ikumbuke kwamba Zuchu kaposti kwenye Snapchat account yake kwamba ameumizwa na mapenzi. Ujumbe huu wa Diamond unamaanisha mweke mbele yule umpendaye, yani yule mrembo, mwanamke yule unayempenda, unayemkubali, mweke mbele kwenye mambo yako, kwa ndugu zako, kwenye vitu vyako vyote, na hapo ndo utaona jinsi anavyotumia hiyo nafasi kupata faida zake au kujinufaisha, yani kujinufaisha au kujifaidisha. Je, Diamond amekutana na kitu kizito kwa mwanadada Zuchu? Kwa sababu yeye ndio dada ambaye wameonekana wako karibu na amekuwa akidhihirisha hadharani kwamba yule ni mke wake, anampenda, makisi kama yote, mabusu, hug za kutosha, sehemu mbalimbali, zawadi kibao ambazo Zuchu amekuwa akizionyesha. Hata siku ya wapenda nao, Zuchu alishare barua kwenye Insta story yake ikionyesha ameandikiwa barua na mpenzi wake, na mwandiko ule inasemekana ni wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz atakuwa amekutana na kitu kizito. Ni nini kinachoendelea kati ya hawa wawili, yani Diamond na Zuchu? Kwa nini hana hamu tena ya mapenzi? Kwa nini kaumizwa kiasi hichi? Na Zuchu naye analia kwa upande wake. Tunasema kwamba kwenye mapenzi kila mtu huwa na maumivu yake. Na kukumbusha kusubscribe YouTube ya Nac Media ili wewe uwe wa kwanza kupata ni nini kitakachojiri au ni nini kitakachoendelea juu ya mastaa wawili, mtu na bosi wake, yani Zuchu ambaye alisainiwa kwenye rebo ya WCB chini ya Diamond Platnumz, lakini pia Diamond ambaye ndiyo bosi. Ina maana ni mtu na bosi wake na mtu na mpenzi wake. Je, kuharibika kwa mapenzi ya watu wawili kunaweza kukaharibu hadi kazi za kimuziki au kuna kitu kingine ambacho wanakiandaa kuchukua attention za watu? Dondosha komenti yako hapa, lakini pia subscribe YouTube ya Nac